Karibu Kaniki Online TV kwa taarifa zaidi zenye ukweli na uhakika unazipata hapa. Jina langu naitwa Kaniki Browns. Sasa kuna taarifa ambayo imechapishwa kwenye vyombo vya habari, lakini pia kwenye page mbalimbali za mitandao ya kijamii, hususan pia kwenye page ya Yanga Sports Club, ambapo taarifa hiyo imewacha midomo wazi mashabiki wanaoshabikia timu hiyo ya Mwananchi baada ya kupostiwa posti inaandikwa big surprise. Kuelekea katika mchezo wa Housing dhidi ya Dar es Salaam Young Africans kumekuwa na mwitikio mkubwa sana, hususan pia kwenye page ya Yanga baada ya kupostiwa hiyo big surprise. Sasa watu wengi wamejiuliza surprise gani, na wakati dirisha dogo la usajili limefungwa, nini kinachoenda kuhappen huko? Na moja kati ya komenti ambazo watu wengi wamekuwa wakizitoa ni kuhusiana na usajili wa Joseph Guede, mchezaji wa Dar es Salaam Young Africans ambaye huenda pia katambulishwa siku ya leo. Sasa watu wengi wamecomment, mmoja anaitwa Manu Mustafa anasema kwamba yani utopolo bwana, mna mwembo sana alafu hamna timu kabisa. Mwingine anasema usajili umefungwa sasa, hii big surprise ndio wale wale wanaotambulishwa tena, ama ngoja tuone. Kuna watu wanaipenda Yanga, bora aache hata mahusiano yake, ila hawezi acha kuishabikia Yanga. Mmeanza usumbufu sasa utoe. Tupo na Yanga mpaka watue kesho mapema sana Chamazi, nitakuwepo pale. Afaka alama za mikono. Lakini wewe anasema kwamba ni utambulisho wa Jose Guede ambaye atashuka siku ya leo. Lakini watu wanasema kwamba hakuna ubunifu zaidi ya utapeli, yani kuita mashabiki lazima mutapeli kwenu wabunifu, mshambuliaji anatambulishwa kwa utapeli, utapeli, acheni utapeli. Lakini mwingine anasema kwamba anaitwa Kevo, natamani kuambia lakini tumenyimwa kusema. Lakini mwingine anasema kwamba hii mpaka makoro wanaingoja. Lakini anaitwa Alphonse anasema oyo moto ni ule ule, tunaanza tulipoishia, timu yetu pendwa, timu ya wananchi, tunakwenda kumtambulisha mchezaji mpya. Lakini watu mbalimbali wametuma comment kuhusiana na hiyo big surprise. Ni surprise gani? Kuna huyu anaitwa Juma Ramadhani anasema ligi sasa imeanza kuwa majirani wamefanya usajili wachezaji wawili tu, mnajiamini, kumbukeni kundi lenu kafu, mnyonge ni wewe tu, Mwarabu next ni suala la muda tu. Lakini kuna mwingine anasema kwamba anaitwa Zakilicious anasema kwamba ngoja nipate muda jamani, hii imekaa sana. Lakini mwingine anasema kwamba ngoja nipige pasi, nianze kuweza kuchomekea kitambaa changu kwenye kibukta, picha za Max Nzengeli, maana nikaangalie picha zake, lakini pia leo ni happy birthday yake, siku ya kuzaliwa. Wadau mbalimbali wamekuwa na taharuki kuhusiana na hii big surprise. Tuisubirie, je, ni nini ambacho kita happen siku ya leo pale uwanja wa Azam Complex Chamazi tarehe 30 mwezi wa kwanza mwaka 2024 saa 1 kamili usiku. Tusubiri kuona. Kaniki Online TV itakupa matukio muhimu ambayo yanatokea kule kwenye mechi ya Housing dhidi ya Dar es Salaam Young Africans siku ya leo, kombe la Azam Federation Cup tunalingoja hilo. Endelea kusubscribe.